Nimeshazungumza mara ya kwanza, lakini Juma anaendelea kulalamika. Juma anasema sisi tulisema kabla haya hayajatokea.
Mimi sila. Hivi ananielewa kweli huyu?
Huyu anaelewa vizuri Juma mazungumzo yake.
Itakuwa unielewi.
Juma anasema haya ambayo yaliyotokea sisi tulikuwa tunasema mapema ile sifanyeje? Yasitokee.
So yasitokee.
Juma siku zote anajua nani.
Yasitokee mimi Simba nataka usinisemee maneno ya uongo uongo.
Tulia basi Juma. Mpe basi mic akimaliza lete kwa.
Jafeti asinisemee maneno ya kutunga. Aongee kama mimi ninavyoongea. Sijui umeelewa? Tulipokuwa tunachambua soka, ubaya wa Simba, uongozi wa Simba, si ndio haya yametokea?
Hivi mtu alipokwenda, ngoja, mtu alipokwenda
Lakini Mikoi, brother Mikoi.
Umuulize hapo.
kulalamika, kuilalamikia Simba, kusema ngoja basi, kusema aliposema Simba management yake haikuwa sahihi.
Unajua kuna malalamiko, kuna rai, kuna ushauri. Unajua anachanganya.
Simba wachezaji wake wazee. Simba kina Kisugu anaongea sana. Huyu lengo lake ni nini? Maana yake kuongea kwao sana na management kuwa sawa sawa, maana yake Simba anakwenda kufanyaje? Kubomoka. Huyu anazungumza maana yake anataka Simba ya management sawa sawa, ila Simba iwe nini? Imara. Sio vizuri?
Nani anataka Simba iwe imara?
Na ndio maana mimi nikasema umuhimu wa Simba kwenye Champions League Juma anaujua. Na ndio maana kukosekana kwa Simba Juma lazima afanyeje?
Umuhimu wa Yanga? Umuhimu wa Yanga?
Alalamike. Bwana Jafet,
Umuhimu wa Yanga unajua? Unajua wanachanganya mambo. Unajua kuna ushauri, kuna maoni, alafu kuna malalamiko. Sasa anachanganya hayo. Mimi nilikuwa naongea kutokana na wewe unavyonihoji, si ndio? Kwamba Simba unaionaje? Si ndio? Kwa hiyo najibu kutokana na wewe unavyonihoji. Sasa sichanganye mambo. Mimi leo hii siwezi kufurahia mafanikio ya Simba. Alipofikia ndipo anapostahili sasa hivi.
Mikoi Kisugu, wengi wanatamani kuona kikosi cha Simba Sports kikifanyiwa maboresho zaidi, na kuna baadhi ya majina yalianza kuimbwa mapema zaidi kabla hata ya dirisha dogo la usajili, wakitamani wachezaji hao wapishe, lakini bado yameendelea kuimbwa licha ya kuwa ndio yanaongoza kwa ufungaji pale Simba Sports. Ni muda sasa muafaka wa wao kusema asante Simba Sports.
mimi nafikiri ligi imeisha jana. Baada ya kumaliza ligi sasa hivi tumebaki kwenye usajili. Na niwaombe sana wana Simba, tunapokwenda katika usajili kuna kitu kinaitwa tetesi.
Haya kwangu.
Tunapokwenda kwenye usajili wawe makini sana na mitandao ya nini ya kijamii.
Mwambie atie tangawizi.
Lakini ninachojua siku zote taarifa za Simba zitapatikana katika vyombo vya habari vya Simba. Lakini kimsingi tunapokwenda katika usajili, mimi naamini kwamba usajili lazima ufanyike, sio? Sisi Simba kupitia kwa mashabiki, wanachama pamoja na wadau, jambo kubwa na malalamiko makubwa kwenye registration ya Simba Sports. Naamini kwamba wahusika wamesikia, watakaa chini, watakwenda kufanya usajili ambao uliokuwa sahihi. Inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu, mwakani na imani furaha ya Simba itakwenda itarejea.
Anguko lilikuwa wapi ndani ya Simba Sports? Uongozi, wachezaji, au mwekezaji?
Kubwa mimi nazungumza labda nyakati. Kuna muda nyakati zikiwa no zinabaki kuwa no tu. Kwa sababu leo ukisema management, leo ukisema players, leo ukisema kina Kisugu kwa sababu wanapewa nini? Bahasha, si ndio? Ziko klabu kubwa zimeanguka kwenye bara la Afrika sababu nini? Kwa hiyo mimi nafikiri mianguko za football katika vilabu vikubwa katika bara la Afrika. Leo nimezungumza hapo mapema. Wydad timu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika iko wapi? Shirikisho. Sawa. Zamalek timu ya nne kwa ubora iko wapi? Shirikisho. Simba Sports ya saba kwa ubora iko wapi? Iko shirikisho. Mashaka yangu hata mashindano ya klabu bingwa barani Afrika mwaka huu yanaweza yakakosa hamasa, yanaweza yakakosa shamsham, kwa sababu timu bora katika bara la Afrika hazimo na timu yenye mashabiki bora ambayo yanapeleka bashasha kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika tunakuwa hatumo.
Sio mimi, ila nasikia sauti nyuma yangu ikisema huo ni uongo bana.
Ah, kabisa. Mimi naona kama kachanganyikiwa leo kwa sababu unajua haongei football, haongei football, haongei matatizo ambayo Simba yamemfikisha hapa alipo. Anaongea upenzi na bado kutetea watu. Mimi nafikiri nitoe rai kwa klabu ya Simba kwa hapa walipofika, si kwa bahati mbaya. Lakini haya yote tuliyasema before, umeona bwana. Naanza na Mo mwenyewe. Mzee aweke vitu wazi, abadilike, umeona bwana. Kama management anataka kuifumua, ifumue, aweke watu wa mpira, umeona bwana. Sio Simba hii ambapo imefika sasa hivi. Pia atembelee viongozi wa matawi wawe kitu kimoja. Hao wameseparate.
Kuna viongozi wa matawi sasa hivi, hawa wanaongea lugha hii, akina Kisugu wanaongea lugha hii, ili kuwa Simba imara. Umenielewa bwana? Kuwa Simba bora ile ambayo inafahamika. Boss kama boss ajitokeze hadharani, aite conference. Umeona bwana? Ajizatiti kwa kauli yake na awe mkweli. Umeona bwana? Asuke pale management nzuri. Umeona bwana? Aeke watu wa mpira. Umeona bwana? Aeke hela usajili. Cha mwisho kwa kumalizia, hao wafugapugi, wachumia tumbo wasipewe nafasi kama wanavyopewa. Ndio maana nakwambia wamefikisha Simba hapa ilipo. Sijui umenielewa nakwambia.
Juma anasema ameifikisha Simba hapa ilipo. Tunamaliza vipi Mikoi Kisugu?
Kwanza nimpongeze Juma, ameonyesha mapenzi yake makubwa kwa Simba kutaka kuona Simba.
Wewe utanipongeza sana tu. Si ligi shaisha. Ligi shaisha, utanipongeza sana tu.
Juma anasema ili Simba ifanye vizuri, bosi wa Simba atoke nini hadharani aseme.
Bwana, naomba ndimba.
Akina Kisugu waache kwanza hili nimempongeza Juma. Sababu ya kumpongeza Juma, Juma kwenye muono wake anataka kuiona Simba kwenye ubora wake.
Sijakwambia uache.
Ushauri wako tumechukua na sisi tuendelea kumwambia tulia basi, ngoja basi shehe.
Nimemwambia tajiri, sio wewe. Wewe mfuga pugi tu. Mimi nimeongea na tajiri. Mimi nimemwambia Mo.
Ushauri wa Juma mzuri, ushauri wa Juma tumeukubali, na mimi naamini kwa sababu katika mmoja ya Juma aliwashtumu alosema Kisugu, mimi nitakaa naye nitapata ushauri wake.
Mo si yuko anaogelea sijui wapi huko Thailand huko. Tajiri anakula nchi huko watu wanaumia.
Mo atatoka hadharani atapata ushauri wake. Juma asiwe na wasiwasi, ataiona Simba bora mwakani kwa ushauri wake.
Jafeti, kwa nini nimetoa huo ushauri?
Tulia basi.
Mimi na kaka yangu amepata vidonda vya tumbo kisa Simba. Umenielewa? Kwa hiyo na ndugu zangu sio huyo aumii kwa sababu ya Simba, kwa sababu ana interest.
Alikuwa Ali.
Umenielewa? Kwa hiyo vidonda vya tumbo kwa sababu ya Simba.
Kwa kakako ameumia kwa sababu ya Simba.
Kwa hiyo na ndugu zangu mimi wanaumia kwa sababu ya sio huyu mchumi ya basha.
Alikuwa Ali. Sasa unaona Mikoi, watu mpaka madonda ya tumbo.
Na ndio maana nikasema Juma ushauri wake unachukuliwa kwa mapenzi yake ya Simba. Juma anataka kuiona Simba kuwa bora, inatetea ubingwa katika bara la Afrika.
Jafeti, mwenyekiti ananiambia mmoja wapo yeye anaumwa vidonda vya tumbo, usinizibe mdomo.
Tulia basi kwanza, ngoja basi. Tulia basi Juma, sinaongea mimi.
Mwenyekiti unaumwa?
Kwani Juma katika ushauri wako mimi nikubeba vibaya?
Ah, mnawapa nafasi eh?
Kwani ushauri wako tukubeba vibaya?
Nimemshauri Mo, sio wewe.
Wewe si umesema tulia.
Wewe uumii. Ah.
Wewe si umesema wachumia tumbo?
Hivyo unaumia kwa sababu ya Simba, ngoja.
Ngoja, mchumia tumbo nani?
Jafeti, mimi namjua ujue.
Tulia basi Juma, mchumia tumbo nani umesema?
Wewe.
Hapa hatutamaliza wapendwa.
Mimi nimeuchukua ushauri wako.
Ah, sijakwambia wewe.
Kwa kumalizia nimewapa nafasi ya dakika moja Mikoi Kisugu tumalize. Umeona jana John Raphael Bocco ametoa ile shukrani kwa Simba Sports.
Ni jambo jema, lakini pia nami nimshukuru kwa namna ambavyo alitumikia klabu yetu ya Simba. Alitumikia sana kwa moyo, kwenye jasho na damu. Alipambana usiku na mchana kuhakikisha Simba imekaa vizuri. Kipindi chote cha mafanikio ambayo Simba Sports tumeyapata, huwezi ukakosa kumzungumzia John Raphael Bocco. Na umuhimu wa Bocco, management ya Simba ni wapongezi wanaojua. Hivi ninavyozungumza katika vyombo vya habari ndio mwalimu mkuu wa under 17. Ni jambo jema, ni jambo zuri. Nichukue nafasi hii tu nimuombe sana John Bocco kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, aendelee kumpa afya njema, aendelee kumpa moyo wa uvumilivu. Kimsingi mimi kama Kisugu nafahamu mchango wake mkubwa kwenye klabu yetu, kwa hiyo ndio maana nimemwombea dua. Kikubwa niseme tu aluto continua, mapambano yanaendelea.
Kuna kipi ambacho wachezaji baadhi wanahitaji kujifunza kwenye kile ambacho Bocco alikuwa anakifanya pengine kwa uaminifu wa kiwango chake?
Mimi naamini cha kwanza jitihada za John Bocco. Cha pili, Bocco alikuwa anajua thamani ya jezi ya Simba. Pindi endapo nilipokwenda kuvaa jezi ya Simba, uzito na thamani yake alikuwa anajua. Utiifu wake na upambanaji wake. Mimi nafikiri ni moja ya jambo kubwa la wachezaji wa sasa kujifunza kutoka kwa John Bocco. Na unapokwenda kumzungumzia John Bocco, yawezekana kwenye history nimetafuta, ndio striker pekee katika Tanzania aliyofunga magoli mengi kujumuishwa katika Tanzania kuliko striker mwingine yoyote. Kwa hiyo mimi naamini vijana wana mengi sana kujifunza kwa John Bocco.